Yes, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo ya Jumapili. Kila kitu kipo sawa, hatuna tatizo lolote lile kwenye kempu yetu ambayo itasababisha labda tushindwe kucheza mchezo huu. Taratibu zote ziko sawa, kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili, sisi tulipofikia sasa hivi hatuhesabu tena mchezo mmoja. Niliwaambia sasa hivi sisi tunahesabu michezo 8. Tuko na operation ya michezo 8 ambayo hii michezo 8 tukishinda yote kwa 100% tunakuwa tayari tumeshatetea ubingwa wetu wa ligi kuu ambao tulitwaa msimu uliopita. Kwa hiyo operation yetu inaanzia kwa Ruvu, lakini itaendelea pia na kwa wengine. Maandalizi ambayo tuko nayo sasa hivi ni maandalizi ya kupiga hesabu ya michezo 8. Kwa hiyo kukutana na Ruvu dakika 90 akastaajabu tukatumia nguvu ambayo yeye angeicheza hiyo mechi kwa michezo 8 mfululizo. Kumbe sisi ni nguvu ambayo tunaiweka sasa hivi kwenye kila mechi kuhakikisha tunachukua alama 3 ili tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu. Maandalizi yako vizuri kabisa. Kempi yetu imesheheni wachezaji bora, wako fit kabisa. Kazi imebaki kwa benchi la ufundi sasa kuchagua yupi na yupi anafaa kwenye mpango wa mechi ya Ruvu. Msikia mwalimu amesema hii wiki moja hii mbali na kutengeneza fitness ya wachezaji, lakini pia imewapa nafasi ya kujaribu kuwatumia wachezaji kwenye maeneo tofauti tofauti. Tunaelewa? Sababu tuna wachezaji bora. Kwa lazima mwalimu apate muda wa kutrain hapa wanachezaji. Unataka kesho kasikia bana humo kuna Azizi, humo kuna Musonda, humo kuna Mayele, humo kuna Morrison, humo kuna Shua Boy. Yaani unajua sasa mwalimu inabidi apate muda wa kutosha wa kutengeneza timu, apate na approach ya mpinzani ikoje, ili tukishuka tunashuka nao mazima. Kwa hiyo tuko vizuri shewa. Sisi kwanza Kennedy Musonda toka amekuja hajafunga bado goli, na hii itakuwa mechi yake ya pili. Hana furaha kule kambini, hana furaha kabisa. Kuna wakati tunambembeleza kula, tunambembeleza aongee na wenzake, ana stress kwa sababu sio maisha aliyozoea. Yeye ametoka Zambia akiwa top scorer, ni mfungaji akiwa na magoli 11 kwenye michezo 17. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye anapenda kukaa muda mrefu bila kufunga. Mechi yake ya kwanza wakati anatambulishwa Power Dynamos, mechi yake ya kwanza alipiga hat-trick. Sijui kama mlifuatilia. Mechi yake ya kwanza wakati anatambulishwa Power Dynamos alipiga hat-trick. Hapa mechi ya kwanza dakika alizocheza zile hakuweza kufunga. Kwa hiyo jambo hili linampa stress Kennedy Musonda. Sasa wakuwa Masawa amesema sisi tuna msondo, ni msondo na Msonda wana msondo. Tutachukua haya maneno tutampelekea bwana Kennedy. Tutampelekea, tutamchukua bwana, kuna kiongozi wa Ruvu Shooting amesema kwa sababu wewe ni Musonda, wao wana msondo, watatuletea msondo. Kwa hiyo msondo kwa sababu ni ngoma tutacheza nao inshallah. Ila niwape taarifa, Kennedy Musonda hana raha. Sio maisha aliyozoea kukaa muda mrefu bila kufunga. Kwa hiyo kesho Ruvu Shooting waje vizuri. Waje vizuri kabisa kwa sababu Mayele ana assignment ya kutafuta goli 26 msimu huu. Nyinyi naona mnahesabu goli 15, hiyo sio target yake. Target yake ni kuivunja rekodi ya Mohamed Hussein, goli 26 kwa msimu. Ndio target ambayo Mayele yuko nayo. Kwa hiyo ukipiga pale 15 unaona bado ana safari kidogo kusogea, bado goli kama 10 na ngapi? 11, si ndio? Kwa hiyo anatafuta hiyo Fiston Mayele afike goli 26. Kwa hiyo ana hiyo assignment. Na ukiangalia michezo 10 ukiigawa kama kila mechi goli moja moja, maana yake kuna goli moja itakuwa limesalia. Kwa hiyo kuna mechi hapa inabidi apige 2. Kuna mechi inabidi apige 3 ili zile hesabu zifanyaje? Zitimie. Kwa hiyo sisi tunamtaarifu kaka yangu Masau Bwire kwamba huo msondo anataka kuuleta ajue huko wachezaji wako tayari. Na zamani wakati mimi nakuwa mzee wangu alikuwa anakwenda sana kwenye hii ushindani wa msondo ngoma na Sikinde. Ilikuwa hainaga mshindi ujue, ile kipigwa ile ngoma. Unajua ile kama mnaangalia pale dansi mpaka usiku, mara yake mama mrudi nyumbani kila mtu anabishana. Kwa Masau bwana alete msondo. Sisi tupo tayari kuucheza. Pata taarifa kama hiyo kwanza unachunguza usahihi wake kabla hujaijengea hoja ukajenga swali. Si ndio bwana Jeni? Kwa sababu Mamadou kwanza jina lake linatamkwa Mamadou Doumbia. Ile kama umesoma madrasa ile D ya kwanza ile unaiwekea shadda. Unavuta kidogo, unaikaza kidogo, ndio unaweza kutamka jina lake vizuri. Huyu ni beki wa timu ya Stade Malien ya Mali.
Na hili mchezaji uweze kushiriki michuano ya CHAN ni lazima wewe unacheza ligi yako ya ndani. Kwa yule alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali ambayo inashiriki michuano ya CHAN sasa hivi kule Algeria. Sasa anawezaje kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali wakati ametoka timu ya Uarabuni? Yaani yule aliandika hiyo hoja ungemuuliza na kama majibu hana ungemwamba na makofi. Kwa huyu ni mchezaji wa Stade Malien na amekuwa nahodha wa Mali na ndiyo maana alikuwa Algeria. Sisi tumemchukua Yanga siku moja kabla Mali haijacheza mechi yao ya kwanza ya ufunguzi. Yaani ile usiku kuelekea mechi yao ya kwanza kesho, si ndo dirisha linafungwa huko. Kwa hiyo tufanye jitihada kumshawishi mchezaji, bwana wewe inabidi ya mashindano uyaache. Sababu sheria haziruhusu ukishasajiliwa hauruhusiwi kucheza tena pale ukiwa unacheza timu nje timu ya ligi yako. Tumemshawishi Mamadou Doumbia. Bwana, taarifa mbona zipo za wazi. Klabu kubwa zilizokuwa zinamhitaji Mamadou Doumbia zipo. Achilia mbali hiyo uliyosema, klabu ya Al Hilal ambayo tulicheza nao ilikuwa ni prime target, walikuwa wanasubiri sababu dirisha lao wao liko sawa na michuano, kwa hiyo ingeweza ingeisha umwangalie alafu wamchukue. Kwa hiyo sisi tukamwahi immediately wakati dirisha letu inaingia kufungwa tukamwahi. Na hili jambo pia tuambie, tuwe kama ushauri kwa bodi ya ligi na TFF, wakati mwingine ikiwapendeza tubadilike kwenye dirisha letu hili, twende kwenye transfer ambazo zipo kidunia. Hii issue ya Disemba 15 hii alafu Januari 15 dirisha linafungwa, unavinyima club opportunity. Mfano kama michuano ya CHAN inaendelea sasa hivi, klabu tena Tanzania haziwezi kusajili mchezaji kule, sababu tayari kule tournament inaanza huku dirisha. Lakini angalau tungekuwa tunakwenda kwa ile star bana, dirisha linafunguliwa Januari mosi linafungwa Januari 30, ambako madirisha mengi yanakuwa pia nchi nyingine yako wazi, yangefanya kidogo wachezaji wengi tuweze kusajili wachezaji wengi kutoka mataifa na wengine pia huko waweze kutoka waweze kwenda. Kwa bwana Mamadou Doumbia yupo, na jana kama mlimtazama vizuri, unajua yule mtu kwanza hana akaunti yoyote ya Instagram. Hana. Yaani ukiona Mamadou Doumbia ni uongo, hana. Mimi nimekaa naye jana nikufungulia ndo nini? Hii ni account bwana ya Instagram, unakaa una post. Mimi sijui kupost. Mimi najua kukata tu. Yaani hajui chochote zaidi ya kukata tu. Hataki account ya Instagram, Twitter wala Facebook. Kazi yangu yote hapa ni kukata tu. Nionyesheni mechi iko wapi, nione washambuliaji wako wapi, kazi ianze. Tukamwambia relax kwanza mzee. Tukamwambia relax. Amekataa kabisa, kama sasa sijui kupost post, hataki. Na yule bwana ukimwangalia vizuri uso wake ulivyo ni kama tumemchukua bondia. Yaani uso wake ulivyo ukimwangalia hivi ni kama bondia. Yaani bwana Mayweather huyu hapa. Ile sura haina mambo sijui hamna. Nyie mtakuja kumuona kesho inshallah. Hana mambo sijui hana. Sura imekaa kweli sura yani we. Yaani hata picha mnakuja kumpiga nyie kesho mtapata shida. Bwana Mamadou cheka. Sio sisi tumemtambulisha. Ile ndio picha pekee ametabasamu pale. Ile alokaa hivi ile. Ndio picha tumemwona bwana kidogo tabasamu kidogo ndio vile limebidi limekaa hivi juu tunaona sasa. Kuna mshambuliaji mmoja wa Ruvu Shooting bwana anaitwa Abal Kasim. Yule Mzanzibari yule. Kama atasikiliza hii interview kujivunja imo. Yule rafiki yangu anaweza akaumwa ghafla leo, kesho akanusurika na haya matatizo, akapumzika. Tunaelewa bwana? Asikilize hii interview ndugu yangu Abal Kasim, kujivunja imo na utalaumu na mtu yote. Wewe sema tu unaumwa hata ngili. Bwana baridi hii ngili imenikamata mimi siwezi kucheza kesho, upumzike. Mamadou Doumbia hana urafiki na mtu. Unajua kuna ile tabia ile mastreka kidogo unamuongelesha beki. Huyu anajua kikwao na Kifaransa tu. Si unanielewa? Yaani hana mambo mengine mengine yote. Kwa hiyo kesho Ruvu Shooting nimesema tena, waje wameshikilia, wajue kushikilia bomba vizuri. Kesho shughuli haitakuwa ndogo. Doumbia anataka acheze kesho, analazimisha kesho bidi acheze. Sasa tunabidi mwalimu amesema tubidi tuangalie leo fitness yake, mazoezi ya mwisho, anavyoweza kulinki na wenzake, na uzuri pale yupo Diarra ambaye ameshawahi kucheza naye kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo naamini mambo hayatakuwa magumu sana yeye kuadapt mazingira ya hapa. Na uzuri hichi kitu inabidi mkaandike hichi, karipoti hichi kitu muhimu sana. Sisi kwenye squad yetu sasa hivi tunamchukua mchezaji au wanatoka wanazungumza Kifaransa. Sisi ukiangalia squad yetu sasa hivi karibia asilimia 50 55 wachezaji wetu wanazungumza French. Yaani ukipanga sisi kikosi chetu haitampa shida Doumbia kuadapt kwa sababu 60 karibia percent ya timu inayoanza wanazungumza Kifaransa. Diarra anazungumza Kifaransa, akianza Juma anazungumza Kifaransa, Lomalisa anazungumza Kifaransa, Bangala anazungumza Kifaransa, Mayele Kifaransa, Moloko Kifaransa, Azizi Kifaransa. Kwa hiyo ni bonjour tu.
Bonjour tu. Sasa bwana, Doumbia yupo na inshallah tumsubiri kesho.